Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais Dr. John Magufuli hii leo ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika katika Ikulu ya Chamwino. Kikao hicho kimehudhuriwa pia na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mwaka huu wa 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye dhamana ya kuendesha huo uchaguzi. Hii leo Tume ya Taifa ya Uchaguzi wameketi na viongozi wa vyama vya siasa takriban 19 vyenye usajili na kuafikiana maadili ya namna ya kuenenda katika msimu huu. Shuhuda wetu huko ni Henry Mabumo.
Kupitishwa kwa kanuni mpya ya maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani kunalenga kuwa na uchaguzi huru na haki wenye kuaminika unaozingatia usawa wa vyama vya siasa.
Waheshimiwa viongozi, kama mnavyofahamu, maadili haya yaliyoko mbele yetu ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020, na kila mhusika wa maadili atapaswa kuyafuata kwa lengo la kudumisha amani ya nchi na kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki.
Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akatumia fursa hiyo kutoa ahadi kwa viongozi hao.
Uchaguzi huu wa mwaka 2020, na kama sisi tulivyojipanga na kujizatiti wazi wa haki, na tutatumia kama tume weledi wa hali ya juu.
Katika mkutano huo, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Wilson Charles akabainisha majina ya vyama yaliyorudisha rasimu ya kanuni ya maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020.
Na hadi kufikia tarehe ya mwisho wa kupokea maoni hayo, vyama vya siasa 9 kati ya vyama 19 vyenye usajili wa kudumu ndivyo pekee vilivyowasilisha maoni yao kuhusiana na rasimu hiyo ndani ya muda uliotajwa kwenye barua yetu, na tume imezingatia maoni hayo na imeyafanyia kazi.
Awali katika mjadala wa rasimu hiyo ya maadili ya uchaguzi mkuu, baadhi ya wawakilishi wa vyama wakatoa mapendekezo.
Tunataka tukapate ufafanuzi, mkurugenzi anatuambiaje kwa wakati mwingine. Kuna swala la mawakala. Wakala ni mwajiriwa wa chama, lakini akifikishwa kwenye kituo anaapa kwa sheria za anaapishwa na tume, kiapo cha siri.
Tu wito na rai kwa vyama vya siasa, sisi ni taasisi za umma, ni kimsingi tuko chini ya umma, na yanapokuja mambo ya msingi kama haya tusifanye mzaha.
Hii inatutengenezea wigo kwamba hutakiwi kuvuka hapa. Imetupa wajibu na haki zetu. Ndio uzuri wa rasimu, na ina vipengele vingi sana. Kuna wajibu wa vyama vya siasa.
Kupitishwa kwa kanuni ya maadili ya uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani ya mwaka 2020 kunafuta kanuni hiyo ya mwaka 2015 na ni mwanzo wa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.
Asante Henry Mabumo. Makatibu wakuu wa nchi wanachama Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wamependekeza kuondoa vikwazo vya biashara mpakani kama ilivyokuwa kabla ya janga la corona. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufungua mkutano wa baraza la mawaziri wa SADC katika ngazi ya makatibu wakuu uliofanyika kwa njia ya mtandao jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Kanali Wilbert Buge amesema lengo ni kuendeleza uchumi ndani ya jumuiya.
Watazamaji lakini wa Tanzania, kuhusiana na kikao cha leo ambacho nimekifungua na ambacho mimi ni mwenyekiti wake. Hii ni kamati ya makatibu wakuu wa SADC ambayo inaandaa kikao cha baraza la mawaziri kitakachofanyika tarehe 29 mwezi huu wa 5 mwaka 2020. Kwa sehemu kubwa tunayoyazungumzia ni namna ya kuwezesha watu wetu waweze kuendelea na utangamano kwa maana ya maisha yao ya kibiashara kuvuka mipaka.
Maana ya kuwezesha kujipatia riziki zao ambazo wamekuwa wakizitafuta toka kabla ya janga la COVID-19 halijatokea, lakini kwa kutambua pia kwamba ukweli janga la COVID-19 litaendelea kuwepo nasi kama wataalamu ambavyo wanatujulisha.
Katibu Mkuu Balozi Kanali Wilbert Ibuge ameongeza kuwa ni muhimu wana SADC kujumuika katika wakati huu na kuona ni jinsi gani wanaweza kushirikiana na kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi wanachama wa SADC unakuwa kwa kuongeza juhudi katika sekta ya biashara. Nchi zilizoshiriki katika mkutano huo ni Angola, Afrika Kusini, Komoro, Eswatini, Mauritius, Msumbiji, Madagascar, Namibia, visiwa vya Shelisheli, Zambia, Zimbabwe na mwenyekiti ambaye ni Tanzania. Tuhamie Morogoro ambapo wakulima wa miwa katika wilaya ya Kilosa mkoani humo wametakiwa kuendelea kulima miwa kwa wingi kwa ajili ya kiwanda cha sukari cha Mkulazi kitakachoanza kazi baadaye mwaka huu. Kauli hii imetolewa na naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba katika ziara yake wilayani Kilosa kufanya ukaguzi wa maendeleo ya kiwanda cha miwa cha Mkulazi. Taarifa ya Linus Gamarwa inasomwa hapa studio na Anet Andrew.
Kiwanda cha sukari cha Mkulazi ni kiwanda cha serikali ambacho kilianza kujengwa mwanzoni mwa mwaka 2017 huku matarajio yakiwa ni kuanza shughuli za uzalishaji sukari mwaka 2018 2019. Lakini kutokana na sababu mbalimbali bado hakijaanza uzalishaji. Nini sababu za kiwanda hicho kuchelewa kuanza uzalishaji?
Sheria hizi za manunuzi wakati mwingine zimetuweka kwenye changamoto ya kushindana na wazalishaji wengine wa sukari, wazalishaji binafsi. Ikiwa inawezekana tukasaidiwa na serikali, taasisi za umma ambazo zinafanya biashara na kushindana na taasisi binafsi zingekuwa na utaratibu mwingine tofauti na utaratibu wa manunuzi ambao unatumika na taasisi za umma ambazo hazifanyi biashara, ili tuweze kushindana na kuendesha kiwanda kwa ufanisi zaidi.
Wakulima walikopa benki kuendesha kilimo cha miwa na sasa kiwanda kimechelewa kuanza shughuli za uzalishaji. Je, wamesaidiwaje kuhakikisha wako salama?
Tulizungumza na benki ya Azania kuomba kwa kipindi hiki ambacho bado soko la miwa ya wakulima wa nje haina uhakika, wasitishe riba ya ule mkopo, na walikubali kusitisha riba, lakini pia walikubali kuresheje ule mkopo.
Ni hatua zipi zinachukuliwa kuhakikisha kiwanda kinaanza uzalishaji?
NSSF kwa mwaka wa fedha 2019/20 tulitenga fedha bilioni 83 kwa ajili ya uwekezaji wa mradi huu. Pamoja na hayo, wakati wowote ndugu zetu wanapohitaji fedha tutawapa na hatutakwama.
Naibu Waziri wa Kilimo Omar Mgumba anaeleza kuridhishwa na hatua za kukiendeleza kiwanda.
Mradi huu una manufaa makubwa sana kwa nchi kwa sababu unakwenda kumaliza tatizo la sukari hapa nchini. Mwanzoni wanatarajia kuzalisha tani 50,000 kwenye kiwanda hichi kidogo, lakini kwenye kiwanda kile kikubwa cha Mkulazi Estate itakuwa zaidi ya tani 200,000.
Anet Andrew, TBC.
Asante Andrew kwa taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Linus Gamara. Tuelekee sasa Kilimanjaro. Mkoa wa Kilimanjaro ni miongoni mwa mikoa ambayo kwa kiasi kikubwa inapokea watalii wengi nchini na utalii kaskazini ndio hasa nyumbani. Anwar Mkama anazungumza na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira kwa kina kuhusu wamejipanga vipi kupokea watalii katika msimu ujao wa utalii. Anwar Mkama, kama unanipata tafadhali pokea matangazo haya.
Naam, swadakta kabisa. Ana Mwasioke kutoka Dar es Salaam, mtazamaji wa Aridhio TBC1, lakini pia wa Safari Tanzania Safari Channel. Nipo na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Elisha Mghwira. Ni kwa namna gani mkuu wa mkoa mmejiandaa, lakini pia tayari mshaanza kuwapokea watalii hivi sasa?
Ni kweli watalii wachache wachache wameanza kujitokeza. Tuna watalii wachache wameshuka mlima Kilimanjaro jana. Tuna watalii wanaanza kuja, lakini ilivyotokea mwanzo ili tatizo tulikaa na wadau wa utalii wote. Kwa hiyo tutafanya hivyo hivyo tena. Tuna siku kama 2-3 zijazo tutakutana nao kuangalia zile booking zote ambazo zilikuwa zimefutwa, ambazo kipindi hiki zingekuwa zinaendelea, na kipindi hiki sasa ndio mashule yanafungua, vyuo vinafungua, na tunavyojua kwamba sisi watu tumezoea utalii wetu Mashule yanapofunga kule ndio utalii unakuwa mkubwa huku kwetu. Sasa kwa sababu shule zote na vyuo vilikuwa vimefungwa na sasa hivi karibu duniani kote tunafungua, hapo tunahitaji kujua wateja wetu wana utaratibu gani. Kwa hiyo hilo nitalijua kutoka kwenye makampuni ya kitalii, lakini tunaona pia kwamba wizara tayari na yenyewe imechukua hatua mbalimbali. Kwa vyovyote vile hatutakosa watalii wazee, wastaafu na wengine ambao hawana watoto, kwa sababu wale wenye watoto ndio hiki kipindi huwa kipindi chao, kwa sababu mashule yanafunga. Lakini pia mashule huwa yanafunga mwisho wa June, Julai, alafu yanakuja kufungua karibu mwisho wa Septemba, Oktoba. Kwa hiyo hapa katikati hii miezi mitatu ndio huwa miezi ya kazi sana. Sasa hiyo miezi hiyo ndio tunataka kujua kwamba wenzetu wataendelea kufunga mashule ama watafungua ili utalii uendelee.
Na mkuu wa mkoa, hivi sasa unatazamwa dunia nzima, ni kwa nini mtu aje kutalii Kilimanjaro na mikoa ya kaskazini?
Wote tunajua namba moja ni mlima wenyewe, kuona mlima. Wengine wanapenda kuona tu kwa juu, wengine wanapenda kuupanda, wengine wanapenda kuona kwa chini, wengine wanapenda kuona mandhari yetu. Pamoja na kwamba sisi hatujali sana, lakini watu wanapenda, wageni wanapenda sana mandhari yetu ya maeneo mengi katika nchi yetu, ikiwa ni pamoja na hapa. Lakini kwa kweli nchi yetu ina maeneo mengi mazuri sana ya kuona tu, yani mtu akiona tu anafurahi. Lakini pia mtu akishuka Kilimanjaro, wale wa mlima wanakuja huku kwa kawaida, ama wanaanzia mlimani ama wanaanzia mbugani, wanakuja kumalizia mlimani. Kwa hiyo huwa ni safari moja. Wanashuka, wanapanda mlima, wakishuka wanakwenda Serengeti, Ngorongoro na kwingineko, au nyanda za juu kusini, na wanamaliza safari zao pamoja na pwani.
Pengine nikuulize swali la mwisho, Rais Daktari John Pombe Magufuli aliweka bana hivi sasa Tanzania imefungua milango ya watalii kuja Tanzania. Ni kwa namna gani hili limepokelewa na wadau wa watalii? Bila shaka unakaa nao na unazungumza nao mara kadhaa.
Ndio kama nilivyosema, uhalisia halisi nitaupata kwenye kikao chetu cha hivi karibuni. Lakini sisi mwanzo kwa kweli tulikuwa na haya mawazo kichaa kidogo hivi kwamba tulifikiri watu hawatahofu sana kuhusiana na hii corona, kwa sababu tuliamini kama ni mafua hivi na hivi. Kwa sisi tulikuwa na utaratibu wetu tofauti kidogo, lakini tulipoona ile hofu fulani hivi imeingizwa kubwa sana, tukaogopa kutoa yale mawazo yetu kwamba sisi tulitaka kwa mfano hata hizo karantini, hawa wenye mahema makubwa ya kitalii yale mazuri kabisa ya $500 mpaka $2,000 yangewekwa pale Kia na hivi, ili mtu akipatikana na dalili awekwe pale apate tiba ile ya siku 2-3 ambayo inamaliza kabisa. Lakini hapo sasa hivi tumeithibitishia dunia kwamba mitishamba yetu inaweza ikaponya. Bado tunahitaji wanasayansi na wanasayansi ya tiba wanahitaji kututhibitishia kwamba inaweza kutibika kwa siku ngapi. Kwa ile dawa ya Nimri kwa mfano yenyewe inaonekana ina kipimo. Iko ya wanasayansi wengine wa Seliani nao wametoa dawa ya kwao, na tunahitaji kujua dozi yake ni kiasi gani, ili endapo tunapokea watalii ambao bado wataonekana na dalili hizo wakubali kutumia dawa zetu, ili wakishapona, maana hizo hazichukui muda mrefu, ni sehemu ya chakula, wakimaliza waendelee na safari.
Kwa hiyo watu wasio na hofu ya kuja kutalii huko Kilimanjaro
Tunawakaribisha kabisa. Hata nimeona klipu za nje wakisema tangawizi, tangawizi, vitu kama hivi. Kwa hiyo tuna tangawizi, tuna limau, tuna vitunguu saumu, tuna vitu vyote vya asili ambavyo sio sumu kwa mwili, na hata hiyo tunatakiwa tuitangazie dunia kwamba kwetu ni salama, hata ukija na ugonjwa tutakutibu, utaendelea na utalii.
Sawa sawa. Naam, asante sana na mtazamaji wa Aridhio TBC1 na Tanzania Safari Channel, ni Anna Elisha Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na kurejesha kwako Ana Mwasioke. Lakini mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, bado tupo na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, kwa endelea kuwa nasi.
Mkama.
Na mkuu.
Naam, huyo ni Anwar Mkama kutoka huko Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania akizungumza na wajina wangu Anna Mghwira ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Tuendelee na ripoti nyingine hapa studio. Kwa muda mrefu kilio cha wananchi kimekuwa ni kuona rasilimali za nchi zikitumika kukuza uchumi wa nchi na maendeleo ya wananchi kwa ujumla. Hapo jana kampuni ya uchimbaji madini ya Barrick iliwasilisha serikalini kiasi cha shilingi bilioni 250 ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mapatano kati ya serikali na kampuni hiyo katika malipo ya fidia ya kodi na kuibua maoni mbalimbali kutoka kwa wakazi wa mkoa wa Geita ambao ni alama ya uchumi wa madini hapa nchini. Tujiunge na Nazareth Ndekia kwa ripoti kamili.
Wakazi wa mkoa wa Geita wameipongeza serikali kutokana na juhudi za Rais Dr. John Magufuli kusimamia rasilimali za nchi, ambapo baadhi ya wakazi hao wamesema kila mmoja ana wajibu wa kumuunga mkono Rais Dr. Magufuli.
Zamani kulikuwa mna uwazi kama huu.
Na hiyo hali ilikuwa sio kwamba ilikuwa iko kwa bahati mbaya, ni hali ambayo ilikuwa imetengenezwa ili watu wasijue kinachoendelea na maduhuli kama yakipatikana yasulikane, ili baadaye watu wasije wakahoji fedha zimekwenda wapi. Lakini serikali ambayo imeamua kuwekeza kwenye maendeleo ya nchi haina sababu ya kuficha, inaweka kila kitu wazi.
Amethubutu kuonesha haki za msingi za Watanzania katika maliasili zao, lakini ameonyesha kuwa na uzalendo wa dhati kuona kwamba mali zetu sisi zitunufaishe sisi kwa maendeleo, afya, umeme, maji, usafiri wa anga.
Wakazi hao wakaenda mbali zaidi na kuzungumzia kampuni ya madini ya Barrick kurejesha fedha hizo ni moja ya jitihada za serikali kusimamia rasilimali zake kikamilifu ili kuwanufaisha wananchi wake kwa uimarishwaji wa miradi ya maendeleo.
Hata sisi Mtanzania mmoja mmoja, hususan wachimbaji wadogo wadogo na wengine, tuna imani na serikali yetu. Hata hizi fedha zilizokuja, kuna hii mradi inayoendelea kufanyika nchini, na hizi zitakwenda kukamilisha yale yaliyopungua.
Kitendo ambacho amekifanya Barrick cha kutoa kwa awamu ya kwanza hizi pesa ni inaridhisha kwamba Rais Magufuli anafanya kazi vizuri na ni rais wa mfano Tanzania. Hiki kitendo wamepita marais wengi hawajawahi kufanya kitendo kama hiki hapa. Kwa hiyo Barrick wamesurrender. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri na sisi tunamwamini na sisi tunamsupport kwa asilimia 100.
Uwazi wa makabidhiano hayo yamewapa matumaini wakazi wa mjini Geita.
Watanzania tuendelee kumwombea John Pombe Joseph Magufuli aendelee kuongozwa na Mungu ili mambo yaendelee kuwa wazi.
Nazareth Ndakia, TBC, Geita.
Asante Nazareth Ndekia kutoka Geita. Umekuwa ukizungumza na wakazi wa hapo Geita. Geita ndio mkoa ambao ndio alama ya madini hapa Tanzania. Ndio mada yetu kuu ambayo tunajadili hii leo, matokeo chanya ambayo yanaonekana hivi sasa, wawekezaji wanalipa kodi. Na jana tu kampuni ya madini ya Barrick imetoa shilingi bilioni 250 za Kitanzania sawa na dola milioni 100 za Kimarekani, ikiwa ni sehemu tu ya dola milioni 300 za Kimarekani ambazo wanatakiwa kuilipa serikali ya Tanzania. Huu ni utaratibu ambao ni utekelezaji wa serikali ya Tanzania pamoja na wawekezaji kuhakikisha wanaleta kodi, na tumeona kampuni ya Barrick namna ambavyo inafanya. Dr. Maige, pengine tuanzie hapo, utaratibu huu una faida gani kwa Watanzania wa kawaida kabisa, hususan wale ambao wanaishi maeneo ambayo yana migodi mingi, kwa mfano mkoani Geita kule?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi kwa utaratibu wa serikali yetu, hizi shilingi bilioni 250 pamoja na kuwanufaisha wakazi wa Geita, lakini zitanufaisha Watanzania wote. Kwa hiyo pesa hizi ambazo serikali imezipokea kutoka kwa Barrick ni faida kwa Tanzania nzima, kwa Tanzania yote, kwa kila Mtanzania mmoja mmoja.
Sawa sawa. Mtazamaji wa TBC Aridhio, huyo ndio mgeni wetu ambaye tuko naye hii leo, Dr. Maige Mwasimba kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe. Yeye ni mhadhiri mwandamizi na unaweza kuona tumekaa mbalimbali kidogo. Hii ni katika kutekeleza zile tahadhari ambazo tunaambiwa na wataalamu wa afya kwamba tukae mbali ama tufanye social distance, ndio maana unaona tumekaa kidogo mbalimbali. Haya, tunaendelea kuzungumza kuhusu matokeo chanya haya ambayo tunayaona sasa katika sekta ya madini. Yako mengi ambayo yamefanyika kutoka mwaka jana ambapo ndio iligundulika kuna wizi mkubwa sana ambao unafanyika katika sekta ya madini, mpaka likaibuka neno ama msamiati ule wa makinikia, mambo yakawa mengi ambayo yanazungumzwa, kukaanzishwa mpaka masoko ya madini katika maeneo mbalimbali nchini. Pengine tija gani kubwa ambayo tunaiona tangu yote haya yalipoanza mpaka yakasababisha kuundwa pia katika masoko ya madini kwenye sekta ya madini?
Asante sana. Kwanza kabisa labda tukubaliane kwamba uanzishwaji au kugundulika kwamba kulikuwa kuna shida kwenye ukusanyaji wa mapato ya madini ni ishara kwamba serikali inafanya vizuri, inafanya kazi yake ambayo kila mwananchi alitegemea kwamba ifanye. Lakini kwa serikali kuweza kujenga masoko ya madini katika mikoa ambayo machimbo ya madini yapo ni hatua kubwa sana ya kuipongeza serikali, kwa sababu kwanza tumeshaona ongezeko kubwa la makusanyo ya kodi kutoka kwenye madini, na makusanyo haya yanakwenda moja kwa moja kwenye matumizi ya serikali. Labda tukubaliane kitu kimoja ni kwamba katika nchi yoyote Mtumiaji mkubwa au mnunuzi mkubwa katika nchi ni serikali. Kwa serikali inapotoa pesa zake kwa ajili ya matumizi mbalimbali, zile pesa zinakwenda kwenye matumizi ya wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo uanzishwaji wa haya masoko ni faida kwa serikali, ni faida kwa mwananchi mmoja mmoja kwa sababu ya makusanyo ya kodi inayotokana na madini haya.
Kampuni ya Barrick pia imeingia makubaliano na serikali ya kutoa dola za Kimarekani takriban milioni 10 kwa miaka 10 kwa ajili ya kusaidia wale wanafunzi ambao wanasomea hasa utaalamu katika sekta ya madini, na inashirikiana kwa karibu na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pengine hili unalitathmini vipi kwa Tanzania?
Tathmini yake hili ni chanya sana kwa serikali ya kwetu, kwa serikali ya Tanzania, lakini kwa mwananchi mmoja mmoja, kwa sababu tunakumbuka kwamba Mwalimu Nyerere alijua madini yapo, lakini akasema hatuwezi kwanza kuchimba mpaka tupate utaalamu. Bahati nzuri tumepata utaalamu na kiasi hiki cha dola milioni 10 ambazo serikali itakuwa inapokea kutoka kwa Barrick, maana yake ni kwamba tunaendelea kupata wataalamu ambao wataendelea kusimamia sasa migodi yetu, lakini pamoja na madini yetu, na hivyo tunaongeza pato la taifa, kwa maana ya kwamba katika usimamizi, lakini katika utaalamu wa kuchimba na kupata madini haya.
Vilevile tumeona kampuni ya Barrick itatoa dola za Marekani milioni 5 kwa ajili ya upembuzi yakinifu wa mtambo maalumu wa suala zima la uchakataji wa madini. Wawekezaji hawa wakiendelea namna hii, tunaiona wapi Tanzania katika sekta ya madini?
Tanzania tunatakiwa tusiangalie tu kutokea upande wa sekta ya madini, tuiangalie yote kwa jumla, kwa sababu kutoka sekta madini effect yake inakwenda kwenye sekta zingine. Kwa ujenzi wa hii smelter ya madini ambayo tunategemea Barrick wenyewe wanatoa support ya hizo dola kadhaa, maana yake ni kwamba ule mchakato ambao ulikuwa unafanyika nje ya Tanzania sasa utafanyika hapa. Kwa hiyo tutaongeza ajira kwa sababu hiyo smelter itakuwa na wafanyakazi, watendakazi, kwa hiyo ajira zitaongezeka, lakini pia kodi italipwa, lakini pia madini yatapatikana hapa. Sasa badala ya kuwa na sintofahamu kwamba tumechimba madini kiasi gani, tumepata kiasi gani, sasa tutajua kuanzia hapa hapa, na hivyo tukiuza nje tutapata faida kubwa zaidi.
Oktoba 20 mwaka jana kuliundwa shirika la madini la Twiga ambalo lengo lake kubwa ama shughuli yake kubwa ni kusimamia migodi hususan Bulyanhulu, Buzwagi pamoja na migodi mingine mbalimbali hapa nchini, kusimamia tu shughuli kwa ujumla. Je, tija inaonekana katika hili la kuundwa kwa shirika la madini la pamoja?
Tija ambayo inaonekana ni kubwa sana. Kwa nini tunasema tija ni kubwa? Tunafananisha ukusanyaji au usimamizi uliokuwepo kabla ya kuundwa kwa Twiga na ukusanyaji ambao sasa upo baada ya kuundwa kwa Twiga. Utaona tofauti ni kubwa sana ya kimapato ambayo tulikuwa tunapata kabla ya usimamizi wa Twiga na mapato ambayo tunayapata baada ya Twiga kuingia kazini. Usimamizi ni mzuri na mapato ni makubwa. Kwa hiyo kimsingi serikali yetu kwa sasa inapata mapato mengi baada ya Twiga kuingia kazini na kufanya kazi kwa umakini ambao inafanya mpaka sasa.
Asante kwa kushiriki nasi mpaka wakati huu katika TBC Aridhio, na tunafahamu leo umejitolea muda wako wote kupiga kambi katika saa 2 za TBC Aridhio.
Asante sana.
Na mkubwa hapa tunajadili kuhusu sekta ya madini ambapo kampuni ya madini ya Barrick jana imetoa kiasi cha shilingi bilioni 250 sawa na dola milioni 100 za Kimarekani, na inatakiwa itoe dola milioni 300 za Kimarekani. Hii ni makubaliano ya kuhakikisha kodi inalipwa ipasavyo, tofauti na mambo yalivyokuwa hapo zamani. Tutaendelea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.